Basi Mungu amenipa neema na kusalimu katika jina la Bwana. Karibu tena na kupenda na kufurahia raha ya mzazi saa ya chakula aone watoto wake wote wako mezani. Haleluya. Ili waweze kupata afya. Lakini ukiona mtoto amekonda konda ujue huyu saa ya kula mvivu, anategea, haonekani. Sasa Mungu akuzidishie neema sasa katika kulipokea neno hili la Bwana ambalo Mungu anaenda kuleta katikati yetu katika siku hii ya leo ambayo Bwana amefanya. Unaweza ukafungua pamoja nami neno la Mungu katika Luka sura ya 12, tukaanza na ule mstari wa 42 mpaka 44. Na 42 au tukaanzia 41 pale mpaka 44. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Haleluya. Haya ni mafundisho ambayo Yesu Kristo mwenyewe alikuwa akifundisha wanafunzi wake. Tunaposoma Biblia katika kitabu hichi cha Luka, Injili ya Mathayo, Injili ya Yohana, Injili ya Marko, tunaona asilimia kubwa ni Yesu mwenyewe ambaye alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake namna ya kuishi na namna ya kuenenda katikati ya utumishi wao. Yeye Yesu aliwafundisha mambo mengi, akiwemo kwamba wafundishe watu namna gani ya kuendelea kumwamini Yesu, wasimkane yeye. Yesu alifundisha kwamba kuna changamoto kwa mtu ambaye atamkufuru Roho Mtakatifu. Yesu Kristo aliwafundisha mambo mengi kwamba watu wajilinde na choyo. Aliwafundisha watu kwamba msisumbukie tu maisha na mambo mengi mengi mengi. Yesu aliweza kuwafundisha watu wake namna gani ya kuweka hazina zetu mbinguni, mahali ambapo hazina zetu zitakuwepo na mioyo yetu ndio itakapokuwepo, na mambo mengi kadha kadha wa kadha. Unaweza ukaendelea tu kujisomea hayo maandiko utakapotulia, lakini mimi leo nitaenda tu kufundisha kwa habari ya madhabahu na uwajibikaji. Madhabahu na uwajibikaji, hicho ndio kitakuwa kichwa cha somo. Madhabahu na uwajibikaji. Madhabahu na uwajibikaji ni vitu viwili au ni mambo mawili yasiyobadilika katika maisha ya kila mwamini. Hivi ni vitu viwili, ni mambo mawili ambayo hayabadiliki katika maisha ya kila mwamini: madhabahu na uwajibikaji. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni mahali pa ushirika. Madhabahu ni mahali pa kutakaswa. Madhabahu ni mahali pa kutumwa kwa kila mwamini. Ni mahali ambapo tunapata ushirika na Mungu wetu. Ni mahali ambapo tunatakaswa, ni mahali ambapo tunatumwa, kulingana na hichi kifungu ambacho tumekisoma. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini nikisema tena uwajibikaji, uwajibikaji ni mtindo wa maisha wa nidhamu na mtazamo wa mwamini aliyejitoa kikamilifu kwa Bwana. Ni mtindo wa maisha ambao wewe mwenyewe umeamua kujiwekea sasa hii uwajibikaji, umeamua kujitoa kikamilifu, umeamua kufanya bila kusukumwa, bila kushurutishwa, ili mradi tu umeelewa kwamba huyu ni Mungu amesema, haufanyi mzaha na hilo, unalitekeleza, unaliingiza katika utekelezaji. Kwa hiyo uwajibikaji ni mtindo wa maisha wa nidhamu ambayo wewe mtu wa Mungu umejiwekea mtazamo, wewe kama mwamini, nini Mungu anasema, alafu unaliingiza katika utekelezaji, unaingia katika kuwajibika. Haleluya. Sasa tunahitaji uwiano wa madhabahu na uwajibikaji. Hapo ndipo ambapo tunaweza tukatengeneza mtu mkuu, tukiweka uwiano kati ya madhabahu na uwajibikaji. Hapo ndipo mchakato wa kutengeneza mtu mkuu unatokea. Mimi nikajaribu kutafakari Wakati ambapo nikiendelea kuandaa somo hili, nikawafikiria wengi, nikawafikiria wakina Ibrahimu. Ibrahimu alipokea neno kutoka katika madhabahu ya Bwana. Mungu alipomwambia toka uende, hakujiuliza, alitoka akaenda. Mungu alipomwambia toa mtoto wako, Ibrahim, mradi tu ili neno limetoka katika madhabahu ya Bwana, limetoka katika neno la Bwana, yule mtumishi wa Mungu Ibrahim akalichukua akaliingiza katika utekelezaji. Tunaona jinsi gani ambavyo mpaka sasa sisi sote tunaziishi baraka za Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu tu mwenzetu aliingia katika kuwajibika kadiri ambavyo neno la Mungu lilisema. Haleluya. Kwa hiyo nikisema uwajibikaji maana yake ni utekelezaji. Chukua tu vile vile ambavyo utaweza kuchukua, kwamba ni namna ya kutekeleza, ni namna ya kufanya kile kitu ambacho Mungu ametaka ufanye, ndio uwajibikaji. Unawajibishwa na neno la Mungu. Nuhu alipoambiwa tengeneza safina, Nuhu akaenda akatengeneza ile safina. Mpaka leo tunazo habari za kina Nuhu. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wameweza kufanyika watu wakubwa kwa sababu walitengeneza uwiano kati ya madhabahu na uwajibikaji. Haleluya, kanisa la Bwana. Kadiri ambavyo neno la Mungu linakuwajibisha kufanya, madhabahu ya Bwana inaachilia neno kwako, na wewe ukalichukua ukaliingiza katika utekelezaji. Nataka nikwambie wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa sababu Biblia katika Nyakati wa Pili 20:20 pale B anasema mwaminini Bwana ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Kwa hiyo lazima pawepo na uwiano kati ya neno la Mungu na uwajibikaji wetu. Vikipishana tu hivi, sio rahisi wewe kuwa mtu mkubwa, sio rahisi wewe kufika mahali unatamani kufika, sio rahisi kuona matokeo. Siku zote muona Mungu kama ni mwongo, siku zote muona kama Mungu anapendelea wengine, siku zote muona Mungu kama hafanyi kwa kiwango, lakini kumbe changamoto ni kwetu sisi ambao tunapaswa kuwajibika, tumeshindwa kuwajibika. Haleluya! Kwa hiyo tunahitaji uwiano kati ya madhabahu na uwajibikaji ili uweze kuwa mtu mkubwa. Tunaweza tusiwe wakubwa kama wakina Nuhu, wakina Ibrahimu, lakini basi itoshe kuwa hata mkubwa katika familia yako, pale kazini kwako, kwenye jamii inayozunguka, kanisani kwako, na popote ambapo Mungu amekuweka, basi uwe wa thamani kadiri ambavyo unawajibishwa na neno la Mungu na unakubali kuwajibika, mtumishi wa Bwana. Haleluya, kanisa la Mungu. Ndio uwajibikaji au uwakili, kumwakilisha Bwana unakufanya uwe na akili za kiwazimu wakati mwingine. Haleluya. Kuna mambo ambayo Mungu atakutaka ufanye, mwingine hakuelewi, kama ambavyo Ibrahimu aliambiwa atoe mtoto wake. Hii ni akili ya kiwazimu kabisa. Amekubali kuitika kwa Bwana, anaenda kutoa mtoto wake. Naona hapa hata nikishirikisha mtu hatonielewa. Sasa mimi ili mradi tu Bwana amesema na mimi nimemsikia ni Bwana na hili ni neno la Bwana, mimi nafanya. Kwa hiyo lazima ikupe maamuzi ya ziada. Wakati mwingine hata haya maisha yetu ya wokovu, kuna watu hawatuelewi, wanatuona kama ni watu tuliochanganyikiwa, kama ni watu tuliopotea, lakini kimsingi ni kwamba wao hawaelewi kwamba hili ni neno la Kristo, kwamba sisi tumwamini yeye, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Mimi nimelisikia hilo, haijalishi ndugu zangu watanizuia kiasi gani, haijalishi wazazi wangu watakataa kiasi gani, mimi ili mradi nimesikia kwamba Yesu amesema nimfuate, mimi nimechagua kumfuata. Haleluya. Kwa hiyo kama ninatimiza wajibu wangu kadiri ambapo Bwana anataka nifanye, mimi kwa vyovyote nitakuwa mtu mkubwa tu. Hata wasiponielewa leo watanielewa kesho. Haleluya. Wanaweza wasikuelewe leo, lakini watakuelewa tu kwamba wewe ni mtu wa tofauti, kwa sababu umetengeneza uwiano kati ya kile ulichokisikia katika madhabahu ya Bwana na kile ambacho unakitekeleza. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu wa mbinguni atusaidie. Ni lazima sisi tukubali kuwajibika kadiri ambavyo tunapokea kutoka katika madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana inataka nini juu ya maisha yako? Mungu anataka ufanye nini? Wakati mwingine tunapishana na baraka zetu ama Mungu kututegemea na kutufanya kuwa watu wakubwa kwa sababu tu kuna majukumu ambayo yanatoka madhabahuni yanakufikia, unayakataa kwa makusudi, hutaki kutekeleza, hutaki kufanya, unataka ubembelezwe, unataka uombwe, unataka uandikiwe barua, unataka si ufanye, yaani unaweka tu vigingi vigingi vingi ili mradi utafute. Hapana, unapoteza thamani yako mbele za Bwana. Haleluya, kanisa la Bwana. Lazima tutengeneze uwiano. Kadiri ambavyo unapokea kutoka kwa Bwana, fanya kwa moyo wa kupenda, wajibika kwa moyo wa kupenda. Haleluya, kanisa la Mungu. Ndiyo, wewe mtumikie Bwana, wewe jitoe kwa ajili ya Bwana, ili mradi tu Mungu amesema ukinitumikia nitakuheshimu. Si ujaribu basi kumtumikia Mungu uone heshima yake iko wapi. Lakini usipowajibika bado haitakusaidia. Wakati mwingine adui anatuvaa tu, anatuzonga kwa hila zake, anatufanya sisi tusimtumikie Mungu. Unajikuta tu mtu anaweka mgomo, mgomo ambao unamdhuru yeye mwenyewe, wala haumpi nafasi ya kuwa tena mkubwa. Haleluya, mtumishi wa Mungu.
Ndiyo, nimekwambia tunahitaji uwiano wa madhabahu na uwajibikaji ili tuweze kutengeneza watu wakubwa. Hapa mpo watu wakubwa sana wa Mungu. Tupo watu wakubwa sana wa Mungu. Ni vile tu tumeshindwa kuwajibika vile Mungu anataka, ndio sababu hatuoni ngazi kupanda. Ndio sababu ndio tunaona kama tunapoteza muda. Ndio sababu tunaanza kujikuta wakati mwingine tunajiwekea matabaka. Pale ambapo Mungu anaendelea kukusaidia na kukuinua, unaanza kujilinganisha na mwingine. Tumeambiwa tujilinganishe na Kristo. Haleluya. Wajibika mtu wa Mungu. Wajibika. Mungu awabariki wote mliowajibika kwenye ule mkutano uliotangulia. Haleluya, tumishi wa Mungu. Ninyi ni watu wakubwa wa Mungu. Kadiri ambavyo uliwajibika, lakini kama kuna namna yoyote uliweka mgomo ndani ya moyo wako, sio rahisi. Mimi ni mwanadamu tu natamka. Haleluya. Tukasema madhabahuni panatoka matamko. Mungu ndio anayebariki, ndio atakayekupa fedha, ndio atakupa nguvu, ndio atakupa uwezo, ndio atakupa afya, ndio atakayekupa vyote. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Kadiri tunavyowajibika, usijiweke nyuma. Ukijiweka nyuma utabaki nyuma hivyo hivyo. Usitegee, Mungu hatakuinua kwa namna yoyote ile. Hebu jitie wazimu kidogo kwa ajili ya Bwana. Wacha watu waseme unajipendekeza. Wacha watu waseme unajifanya wewe ndio wewe. Sawa. Yaani ukitaka kuifanya kazi ya Mungu ili Mungu akuingize katika mchakato wa kufanya mtu mkubwa, ni lazima ujione kwamba kazi hii inakuhusu wewe. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Lazima ujione kazi hii inanihusu mimi, kwamba nisipoifanya itaharibika. Kwamba mimi ndio napaswa kuifanya, nisipoenda nani aende? Yaani wewe mwenyewe ujiulize kwamba mimi ninagoma nisiende, nani aende? Na siku zote tukumbuke katika utendaji wetu, katika uwajibikaji wetu, sisi Mungu hatutegemei sisi, ila sisi tunamtegemea Mungu. Haleluya, kanisa la Bwana. Mimi ili nifike mahali namtegemea Mungu 100% na zaidi. Lakini Mungu ili afike mahali hanitegemei mimi hata 0%, hanitegemei. Kwa sababu yeye anaweza kuinua mtu yoyote wakati wote kama atakavyo. Nikajaribu kutafakari. Wakati fulani Samueli, katika Samueli wa kwanza sura ya 16, tunaona wakati Samueli anakazana kumwombea Sauli, anakazana kumwombea Sauli, Bwana akamwambia Samueli, hata lini wewe utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Nimemkataa sitawale Israeli. Mimi nimejiinulia mtu mwingine huko kwenye familia ya Yese. Tena kwa Yese akwenda kuangalia wenye msuli kaka zake Daudi. Alienda ukachukua kakijana kadogo kanakochunga kondoo za baba zake na manati. Sasa unaweza kuona hapo jinsi ambavyo Mungu alivyo ajabu. Na leo asubuhi tukajifunza jinsi gani ambapo Mungu alikuwa pamoja na Daudi hata wakati Daudi anapigana, anatafutwa tafutwa na Sauli, anaonewa na Sauli, lakini bado tuliona jinsi gani ambavyo Mungu alimtetea Daudi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ana uwezo. Ni kweli Mungu anaweza, wakati fulani ulikuwa unajinyenyekesha, unawajibika, unawajibika, Mungu akaendelea kuona kwamba hichi ni chombo nafaa kwenda nacho, nafaa kufanya nacho kazi, kwa sababu anaitika madhabahu, anawajibika, Mungu anaendelea kupa nafasi. Pale utakapojisahau tu na kuanza kufikiri Mungu anakutegemea wewe ili afanye, ndipo pale Mungu atakapokuacha. Hapo ataenda kutafuta ka Daudi kule porini ili akainue ushangae. Haleluya, kanisa la Bwana. Tuache majivuno. Tuache watumishi wa Mungu kama tunataka kuwa watu wakubwa. Usishindane na kiongozi, usishindane na mchungaji, kwa sababu mchungaji ndio nabii wako. Haleluya. Na Biblia imesema kwamba waaminini manabii wenu ndivyo mtakavyofanikiwa, lakini pia muaminini Mungu ndivyo mtakavyothibitishwa. Mungu anakuthibitisha. Haijalishi mimi nitaomba kiasi gani, lakini kama Mungu hajakuthibitisha atatamka, hata asipotamka hafanyi. Itabaki tu kama Samueli alipokuwa akimlilia Sauli, msaidie, msaidie, mtetee, mponye, mwezeshe, mbadilishe. Lakini Mungu anasema mimi huyu bwana sina mpango naye. Wakati mwingine Mungu hatuambii, lakini tunaona mambo hayatokei. Alafu tunaweza kusema Bwana, kanisa letu halina miujiza, kanisa letu halina matokeo, kanisa letu halina hivi na vile. Lakini nataka nikwambie kama sisi watu wa Mungu tunasikiliza maagizo ya Mungu katika madhabahu ya Bwana, alafu tunaenda tunayaacha, Biblia imetuambia wazi, atakayesikia na kutii ndio atakayekula mema ya nchi. Hakuna namna, mchungaji hana namna, hana mbinu nyingine yoyote ya kukusaidia kama wewe hautapokea yanayotoka madhabahuni na kuwajibishwa nayo. Haleluya, kanisa la Bwana. Tukubali kuwajibishwa na Bwana. Tukubali kufanya vile Mungu anafanya. Tusishindane. Tusipigane vijembe. Tusigomeane. Haleluya. Kama tunataka kuwa watu wakubwa wa Bwana, kama tunataka aibu zisitujie, kama tunataka lawama zisitujie, Kama tunataka maadui wasituweze, ni lazima tufanye kile Mungu anataka tufanye. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu akupe neema na mimi pia Mungu anizidishie neema. Haleluya, kanisa la Bwana. Usitamani kubembelezwa. Hapa watu wengi wanapenda kubembelezwa, hawaelewi neno. Mtu anafikiri tuenda kumshika bega, wewe fanya, hatutafanya hivyo. Amina. Ni ngumu, na ukipata hiyo neema mshukuru Mungu. Ukipata ile neema kushikwa bega, shukuru Mungu. Lakini tunachotamani kila mmoja kwa moyo wake kupenda apokee kutoka madhabahuni, aende akalitendee kazi ili aweze kufanikiwa. Mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu, Mungu anabariki. Mwaminini Mungu, Mungu anafanya. Mwaminini Mungu, Mungu anawapenda, ndio sababu ametuokoa. Mungu anatupenda. Kama angekuwa atupenda, angetuacha tuteseke na bangi kule, angetuacha tuteseke na ukahaba kule, angetuacha tuteseke na ulevi, tulogwe kule na wachawi. Lakini ili mradi Mungu ametuleta madhabahuni pake, kuna mahali Mungu anataka kutufanya kuwa watu wakubwa. Lakini ule ukubwa tutaufikia kadiri ambavyo tumekubali kuwajibika, ndipo ambapo Mungu atatuweka kuwa wakuu juu ya vyote. Haleluya. Hapa amesema kweli nawaambia atawekwa juu ya vitu vyake vyote. Yule mtu ambaye atafanya kile ambacho Mungu anataka afanye, kile tu ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Haleluya. Hapo hapo katika Luka 6:46 hadi 49. Luka 6:46 hadi 49. Nitakusomea hapo kidogo, kuna kitu kingine nataka tukione. Haleluya. Luka 6:46 mpaka 49 anasema, na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, walakini hamtendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba, na kulipokuja gharika, mto ulishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipo na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Bado tunaangalia, tunajifunza kwa Yesu Kristo. Haleluya. Yesu anatamani tuwe watu ambao tukisikia tunawajibika, tukipokea kutoka madhabahuni pake tunawajibika, na kama tukifanikiwa kuwajibika, hapo ndio msingi wetu utakapokuwa imara, wala dhoruba la namna yoyote halitatuweza. Nikwambie, watu ambao wanapokea madhabahuni bila kutaka kuwajibika ni watu ambao wanakwazika upesi, ni watu ambao wanaumia upesi, kwa sababu hawataki kulitekeleza au kuwajibishwa na lile neno la Mungu linalosema kwamba samehe, chukulianeni, mbariki. Yaani mambo mengi tu ambayo neno la Mungu linatuwajibisha kufanya, tunashindwa kufanya kwa sababu tunayasikia ndiyo amesema, lakini hatutekelezi. Na kama tusipotekeleza, kwa vyovyote vile lazima yatuumize. Amina jamani. Kwa hiyo Biblia inatufundisha kwamba njia ya kupata thawabu imejengwa kwa kupokea agizo katika madhabahu ya Bwana na kutimiza wajibu kupitia uwajibikaji wetu. Amina. Hapo ndipo tunaweza tukapata thawabu. Hapo ndipo tunaweza tukamwona Mungu alivyo mwema. Hapo ndipo tunaweza tukamwona Mungu alivyo na uwezo katika maisha yetu. Kadiri ambavyo madhabahu inatupa maagizo na sisi tukapokea hilo agizo na kuingiza katika uwajibikaji, ndipo tutakapomwona Bwana akifanya. Ndipo pale ambapo Bwana anatufananisha na mtu ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba na msingi wake una kina, yani umesimama vizuri. Mtu huyu hatikiswi, hasumbuliwi, haangaishwi, kwa sababu anamjua Mungu, anamwamini Mungu na anaamini manabii wake. Haleluya. Kuna wakati nikawa nawaza tena nikasema kumbe kuna changamoto. Na ndio sababu changamoto zinakuwa nyingi katika maisha, kwa sababu tu mtu anaweza akasema anamwamini Mungu lakini hamwamini nabii wa Bwana aliyomweka. Huwezi kufanikiwa. Haleluya. Na Mungu ili akuthibitishe lazima haya mambo yaende sambamba. Haleluya, kanisa la Bwana. Lazima viende sambamba. Mwamini Mungu, amini manabii wake. Mwamini Mungu akuthibitishe, amini manabii wake, ufanikiwe. Hakuna kufanikiwa bila kuamini neno linalotoka katika madhabahu yake kupitia mtumishi wake. Hakuna. Haleluya, kanisa la Bwana. Hatuwezi kufika mahali. Na sasa hivi unakuta tumetengeneza wasiwasi wengi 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 kwa sababu wanashindana na manabii wao. Ndio maana watu hatufanikiwi, kazi haziendi.
Kwa sababu tu tumeshindwa kuamini watumishi wa Mungu. Nikawaza zaidi, nikaenda mbali, nikasema wakati mwingine uko katika hiyo madhabahu hapo, unaona huyo mchungaji au kiongozi aliye naye humuelewi, mnapishana pishana, mnashindana shindana, ni bora kuacha hapo, ni bora kutoabudu hapo. Amina, kanisa la Bwana. Ni bora kutokuabudu hapo, kwa sababu unajitafutia matatizo ya kushindana na mchungaji wako au kiongozi wako ambaye Mungu amempaka mafuta kwa ajili yako. Haupaswi kushindana naye. Kile ambacho wewe mwenyewe unathibitisha kwamba hili ni neno la Mungu, liingize katika uwajibikaji, likusaidie, likufanye kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Hata mimi nikisema hapa, na mimi pia ninao viongozi juu yangu, itakuwa ni ajabu sana mwangalizi wangu anipe agizo nibishane naye. Siwezi kuwa mtu mkubwa, siwezi. Askofu wangu anipe agizo nibishane naye, nitakuwa ni kituko kabisa. Mungu atanishangaa, mbingu hazitanithibitisha, Mungu hatanithibitisha, wala sitafanikiwa kwa sababu ninashindana na kiongozi wangu. Sitafanikiwa kabisa, na hakuna njia nyingine ya Mungu kunifanikisha kama mimi sita tii mbingu zinaposema. Haleluya jamani, haleluya kanisa la Bwana. Kama nimekubali kutumika chini ya mwamvuli wa TAG, basi viongozi walio juu yangu watakaposema na mimi niwasikilize kama ninavyomsikiliza Bwana, na nitekeleze, niingie katika uwajibikaji. Wale ndio wana nafasi ya kutamka sasa juu yangu na nikafika mbali. Haleluya. Nitafanyika mimi kuwa mtu mkubwa, nitafika mbali kadiri ambavyo ninaendelea kuwajibishwa na kile ambacho madhabahu imetaka nifanye. Haleluya kanisa la Bwana. Sasa tu nikaambiwa sasa sina nafasi, au namuitikia sawa, nitafanya hapo sifanyi. Ay, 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 ni mbaya. Ndio sababu hatuendi, ndio sababu tunapiga mark time. Watu wa Mungu tuhame, tusipige tena mark time. Hebu tuamue kutembea na madhabahu ya Bwana. Kile ambacho Mungu anasema, watumishi wake wanasema, kipokee kwa moyo shukrani. Hata kama huwezi, lakini endelea kumsihi Bwana akusaidie. Jaribu kufanya, Mungu atakuwezesha. Paulo akasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Hakuna la kukushinda mtumishi wa Mungu. Penye nia, Waswahili wakasema pana njia. Wakati mwingine hatuwezi kwa sababu hatujataka kuweza, lakini nikitaka kuweza hakuna cha kunishinda. Haleluya, kanisa la Mungu. Mungu atusaidie. Katika Mathayo hiyo hiyo, katika Mathayo sura ya 7:21, Mathayo, tutamsoma Yesu tu, Yesu tu, maana tukisoma kina Paulo mtasema wale ni kina Paulo. Sasa tunasoma kina Yesu mwenyewe kwa akisema na wanafunzi wake, na sisi ndio wanafunzi wa Yesu Kristo wa sasa. Tukianzia pale mstari wa 21 mpaka 28. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 28 anasema hivi: si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Kwa Mungu wa mbinguni atusaidie kanisa la Bwana. Kama neno la Mungu linakuja kwetu, hatuliweki katika utekelezaji, watu wa Mungu, hatuweki katika uwajibikaji, watu wa Mungu, tunapoteza muda, tunajichelewesha, tunachelewesha baraka zetu, tunachelewesha kuinuliwa kwetu, tunachelewesha mafanikio yetu. Ndio sababu mimi mara nyingi nasema hata mhubiri aje ahubiri mambo mazito makubwa, tukayapokea, tukalia, machozi yakapitia mpaka mate yakapitia na mate, tukabujika, alafu tukayaacha pale pale. Biblia inatuambia kwamba tunafananishwa na wapumbavu. Ni heri mtu usilie, ukae utulie kabisa, uyapokee, yaingie katika vilindi vya moyo, alafu ndani ya moyo wako unasema mimi nabadilika, mimi naingia katika utekelezaji, mimi nitafanya. Wewe utakuwa ni mtu wa maana sana. Haleluya, kanisa la Bwana. Tusiwepo madhabahuni mwa Bwana kupretend, kumhamasisha au kumtia moyo mhubiri.
Au kumtia moyo mchungaji. Msimtie moyo, sio mimi nafanya, ni Mungu anayekuthibitisha. Haleluya. Mungu akuthibitishe, Mungu akuone, Mungu akukubali, aseme yes. Na hapo hapo unaingia katika uwajibikaji, ndipo ambapo Mungu sasa atakuweka katika kundi la mtu mwenye akili. Hebu tamani kuwa mtu mwenye akili, mtu ambaye unajenga nyumba yako juu ya mwamba. Mtu anayejenga nyumba juu ya mwamba ni yule ambaye analisikia neno la Mungu na kulifanya. Lakini kama tunalisikia neno la Mungu hatulifanyi, tuna waste time. Hapo tunasema mchungaji hana upako, hiyo najua. Tunasema mchungaji hawezi, hiyo najua. Vyovyote mtakavyosema. Lakini anayejifungia mibaraka yake ni nani? Ni yule ambaye hawajibiki. Neno la Mungu limekaa automatic kukusaidia, kukuvusha, kukuwezesha, kukutia nguvu. Mungu anataka uwe mkubwa katika ukoo wako. Mungu anataka uwe mkubwa madhabahuni pake. Mungu anataka uwe mkubwa mahali pale unaishi. Kwa wale maadui zako wote, Mungu anataka uwe mkubwa. Yaani kupitia wewe Mungu anataka afanye kitu. Acha kubishana basi na madhabahu ya Bwana. Acha kubishana basi na watumishi wa Mungu, wanakusaidia wewe. Haleluya. Tunaposema ombeni, someni neno, lipokee hilo afu iliingize katika utekelezaji, uone Mungu atakuonekania au hatakuonekania. Usione uvivu. Haleluya, kanisa la Bwana. Ndiyo. Hapa tuangalie vipengele muhimu viwili vya ukuaji. Kipengele cha kwanza, nguvu ya ukuaji na mabadiliko vipo katika kupokea madhabahuni. Nguvu ya ukuaji na mabadiliko viko katika kupokea madhabahuni. Hivi tunapopokea, hapo ndipo kuna nguvu ya ukuaji na mabadiliko. Haleluya. Ni heri watu wasione ukitoa pepo. Ni heri watu wasione ukifanya miujiza, lakini watu waone huyu sio yule. Haleluya. Ikulinde tu wewe, huyu sio yule. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Huyu ni mnyenyekevu. Huyu ana upendo. Zamani alikuwa mbaya. Zamani mabinti wasipite mbele yake. Zamani huyu usiweke kitu mbele yake. Lakini sasa ana Mungu wa kweli. Tumeona tahadhari pale Yesu akasema siku ile watu watakuja, Bwana wa Bwana, sisi tulifanya miujiza kwa jina lako. Bwana Bwana, sisi tulitoa pepo. Na anakuambia ondoka kwangu wewe utendaye maovu. Kwa nini? Kwa sababu kila alichokuwa anakuambia usifanye, wewe ulishikamana nacho ukafanya. Kwa sababu Mungu huwa anajitukuza jamani. Mungu anajitukuza mwenyewe. Haleluya. Hata hao manabii wa uongo, wakati mwingine Mungu anaruhusu tu watu waokoke kwa sababu Mungu anajua kwamba anataka watu waokoke kwa jina lake. Haleluya. Ila shughuli ndio tutakutana nayo pale getini. Sasa Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka anisaidie. Mungu anataka kunifanya mimi kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Na mimi nimeanza kupanda panda, nimeshaanza kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Nimeshaanza kupanda panda, nimeshaanza kuwa mtu mkubwa. Sasa mimi natamani na wewe uwe mtu mkubwa, twende pamoja. Yaani tuwe na uwiano, sio mchungaji yuko kule kwa watoto wake wako huku. No, hapana. Haleluya, kanisa la Bwana. Wakati mimi napanda kuwa mtu mkubwa, na nyinyi mwe watu wakubwa wa hapa.
Amen.
Haleluya. Yaani mimi nikienda kule sina stress. Na hivi tunaonekana na jamani, kanisani kwetu ndio hapa. Watoto wangu ndio hao. Shughuli zinaendelea. Wanapomtukuza Bwana na wewe upo, baraka zinakujia. Sasa watu kwa hey, yes, Mungu awabariki hawa vijana. Lakini wewe ukushiriki, baraka zinakukalia? Hazikukaliani, ni vitu tu viko wazi, tutafakari katika akili kabisa za mwilini. Haleluya, kanisa la Bwana. Watu wanapasa hey, haleluya, una vijana wenye nguvu, maana vijana hamuaminiki. Mna mambo mengi. Lakini mchungaji ameamua kuwaamini na Mungu amewaamini. Sasa kama Mungu amekuamini, mimi ni nani nisikuamini? Mungu ameweka vitu ndani yako, mimi ni nani nivikatae? Kama Mungu amekuthibitisha, ongeza basi kuamini na manabii wake. Niaminini mimi ndio mpaka mafuta wenu jamani. Baraka ziko hapa. Kaa vizuri na hapa, Bwana akusaidie. Si umechagua kuwepo hapa? Si ni Bwana amekuleta hapa? Wewe niamini. Siwezi kukulisha matango pori. Siwezi kukudanganya. Nikudanganye ili iweje? Yaani wewe upotefu, mimi nikatoa hesabu gani mbele za Bwana? Haleluya, kanisa la Bwana. Nitakupa injili ya kweli. Hata kama inakuumiza, ipokee afu ichakate. Ipokee, iweke katika uwajibikaji, ikubadilishe. Kwa sababu ndivyo ambavyo tumesema nguvu ya ukuaji na mabadiliko iko katika kupokea madhabahuni.
Pokea. Pokea. Neno la Bwana likikwambia fanya hivi, fanya, sio uanze oh. Usijitetee kwa Bwana mpendwa. Wewe lichukue tu liingize kwenye mchakato. Haleluya, kanisa la Bwana. Mchakato wa ukuaji na mabadiliko upo katika kutekeleza wajibu wetu. Mchakato wa ukuaji na mabadiliko upo katika kutekeleza wajibu wetu. Haleluya. Tekeleza. Madhabahu ikikwambia samehe, usianze kusema mchungaji wewe uelewi. Huyu mtu aliniulia mama yangu, huyu mtu aliniulia mtoto wangu. Umeshaambiwa samehe kutoka madhabahuni, pokea. Liingize katika uwajibikaji, samehe, alafu uone kama Mungu hajakufanya kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Madhabahu imekwambia fanya kitu, ni neno la Bwana, chukua kama lilivyo. Chukua kama lilivyo. Wakina Ibrahim wangejitetea, leo tusingekuwa na kina baba wa imani. Wakina Noa wangejitetea, siwezi mimi kuijenga hili safina, sijui ingekuwaje. Japo tunajua kwamba Mungu hashindwi, ukishindwa yeye Mungu anafanya na mwingine. Lakini Mungu angeinua mwingine kwa jina lake. Kwa nini unaruhusu Mungu ainue mwingine na wewe uko hapa? Kwa nini Mungu ainue jiwe na wewe uko hapa? Kinachokufanya wewe ushindwe kuingiza katika utekelezaji nini? Unaambia Biblia inakataa uzinzi. Sasa mchungaji wewe kwa sababu una ndoa, wewe hujui tu shida za ujana. Wanaoweza wana nini? Mbona Mungu anaweza kukusaidia? Kinachokufanya ushindwe bila uzinzi ni nini? Madhabahu inapokuambia acha uchawi, ina maana acha. Sisi wenyewe tunatembea, hatuna ilizi, hatuna mafuta, hatuna chumvi, hatuna chochote. Kwa jina la Yesu tunavuka. Wewe kwa nini usivuke? Ingiza kwenye utekelezaji. Kama Mungu amesema mimi nitakusaidia, amini ya kwamba Mungu atakusaidia. Haleluya. Kama Mungu amesema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno, mimi nataka nikwambie, amini kwamba neno la Mungu ndio litakalokuvusha. Sio chumvi, sio mafuta, sio nabii mkubwa, sio nabii mdogo, ni Bwana atakuvusha. Haleluya, kanisa la Bwana. Ni Mungu ndiye atakayekuvusha. Yesu aliposema ombeni, alimaanisha omba, sio ombewa. Omba, Mungu anakufanyia. Kwa nini unaenda kulanguliwa? Kwa nini uingizi katika uwajibikaji ukaona kweli nikiomba Mungu atafanya? Kweli inawezekana? Ingiza katika mchakato. Haleluya. Ingiza katika mchakato ili uweze kukua. Nenda wajibika, mtu wa Mungu, wajibika. Tusishindane watu wa Mungu, usishindane na neno la Mungu, utateseka, lakini pia utajichelewesha mwenyewe. Haleluya. Ruhusu mbingu zikuamini. Ruhusu mbingu zikuthibitishe na ufanikiwe kupitia neno ambalo mtumishi wa Mungu anakuletea. Haleluya. Niko hapa nabii wako, nitumie tu. Haleluya. Na Bwana atakutembelea. Mimi hata nikikwambia nakwambia kitu ninachokiishi. Haleluya. Sina namna nyingine ya kukwambia. Sina kukopi na kupesi, nitakwambia kile inaishi. Haleluya. Utamani kujua nafanikiwaje? Ni hivi hivi tu. Hivi ninachokufundisha ndio hichi hichi. Na wewe mtumishi wa Mungu, napokea kutoka kwa Bwana, nawajibika. Kama neno la Mungu limeniambia kubariki linapitia katika kutoa, mimi natoa. Haleluya. Kama Mungu amesema atakemea yule alaye kupitia zaka, mimi natoa. Kama Mungu amesema niwape watu vitu, kadiri ninavyowapa ndivyo ambavyo na yeye nitapimiwa, ndivyo ninavyofanya. Kwa hiyo sina mbinu nyingine ya kukufundisha. Wala siwezi kukuambia funga sana ili uweze kupokea baraka. Hapana, toa sana upate baraka. Haleluya. Toa sana. Kama unataka Mungu akuinue, toa sana. Usijihurumie. Hicho hicho kidogo kama yule mwanamke wa Sarepta. Imani umesikia ni agizo kutoka katika madhabahu ya Bwana, usijihurumie. Haleluya. Imani ni neno la Mungu limekuagiza. Kuna kila kitu kina batani yake. Haleluya. Kama unataka kufurumusha ngome za adui zinazofunga funga maisha, ingia sana katika kufunga, kwa sababu neno la Mungu linasema kuna mambo mengine hayawezekani hadi kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Lakini kuna mambo mengine bonyeza tu button. Haleluya. Mimi nataka nikwambie kama Mungu amesema nitoe zaka ili akemee yule alaye, mimi nitatoa zaka. Wewe funga tatu kavu njoo hapa. Uone kama kitakachotokea nini. Utaweza kumbadilisha Mungu? Funga tatu kavu njoo hapa. Alafu usitoe zaka. Alafu mimi kwa kuwa Bwana neno lake madhabahu yake imeniambia toa zaka, mimi nikatoa zaka. Tuone nani atatoka. Tuone nani atatoboa. Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Hatuwezi kumlazimisha Mungu kufanya tunachotaka sisi kama hatutaki kutimiza wajibu. Haleluya. Yaani mimi sitaki kutimiza wajibu kwa kile ambacho Mungu amesema nifanye. Siwezi kumlazimisha Mungu afanye kile anachotaka mimi nifanye.
Mambo ya Mungu yamekaa automatic kabisa, alafu yako wazi kabisa. Ishi kwa kufuata madhabahu ya Bwana inasema nini. Ingiza katika utekelezaji kile tu ambacho Mungu amesema kufanya. Una watu umebeba moyoni, umebeba moyoni, umebeba moyoni, alafu unataka mbingu zifunguke kwa ajili yako. Sio rahisi. Sio rahisi. Ili uwe na amani lazima uachilie, lazima usamehe. Sasa una uchungu, una uchungu, una uchungu, una uchungu, hapo unakuwa stadi kwenye mambo mengine, nakwambia utapata shida. Mungu atusaidie sana. Kadiri tunavyotekeleza wajibu toka madhabahuni, ndivyo ambavyo tunaendelea kukua. Haleluya. Bila utii na utekelezaji hakuna kukua kiroho. Bila utii na utekelezaji wa neno la Mungu hakuna kukua kiroho, kile kinachompendeza Mungu. Yaani unaweza ukakua lakini ukawa ni mtu mwingine tena. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Hapa nikajaribu kuangalia kwa sababu tunamsoma Yesu. Nataka kumwangalia Yesu, mfano wa maisha ya Kristo Yesu. Yeye alituonyesha umuhimu wa madhabahu na uwajibikaji. Tukiangalia katika Marko 1:35-39. Tasoma tu chap. Haleluya. Marko 1. Mkitulia watu wa Mungu, mwe mnarudia maandiko mnasoma. Kweni Maberoya, someni ili msikumbwe na upepo, mtahangaika sana. Huyu atasema hichi, utasema hichi, utamwona mchungaji ni mwongo, utamwona mchungaji haelewi, lakini nataka nikwambie siwezi kukuletea chakula kibichi. Haleluya. Marko 1:35 hadi 39. Anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomwona wakamwambia, watu wote wanakufuata. Akamwambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko nako, maana kwa hiyo nalitokea. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao katika nchi yote ya Galilaya na kutoa pepo. Haleluya. Tunaona jinsi gani ambavyo Yesu anatufundisha haya maisha. Yesu alikuwa akienda anaomba, anarudi anatumika. Anaenda anasema na madhabahu, anarudi anatumika. Anaenda anasema na Bwana, anarudi anatumika. Haleluya jamani. Hivyo ndivyo ambavyo Yesu alikuwa anafanya. Sasa mchanganyiko wa madhabahu na uwajibikaji katika maisha ya Yesu Kristo ulimpa mamlaka. Amina. Ulimpa mamlaka juu ya mwili wake, lakini juu pia ya sauti za ulimwengu. Watu wa Mungu, tunaishi katika ulimwengu huu, kama hatuna mamlaka, kama hatuwajibishi na madhabahu ya Bwana tukakubali kutumika, sauti za ulimwengu zitaturudisha nyuma. Sauti za ulimwengu zitatukatisha tamaa, lakini pia miili yetu itatushinda. Tunaona Yesu jinsi ambavyo yeye hata wakati ule alipofunga zile siku 40, alipopandishwa pale mlimani, hali ya mwili aliona njaa, na sauti ya shetani ikamwijia kwamba ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mkate hiyo iwe mkate, ukinisujudia nitakupa. Sasa nataka nikwambie, kama sio watu wa kusikiliza madhabahu ya Bwana inasema nini, tunataka tu kusikiliza wenyewe tu na mambo yetu tunayoyataka, zitakuja sauti za adui, hatakuwa na mamlaka ya kutambua wala kuishinda. Tutaenda tutapituka akili zetu, tutafanya mambo yasiyofaa, kwa sababu kuna sauti za ulimwengu katika ulimwengu wa roho. Sasa lazima tujue Mungu anataka nini, na usishikilie jambo moja likawa fundisho. Neno la Mungu lote lafaa kwa mafundisho, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Mbinu zote za neno la Mungu zifuate hizo, ziishi hizo, ili mradi tu neno la Mungu limekwambia hilo ndio limetoka katika madhabahu ya Bwana, tekeleza, ingiza katika wajibu. Yesu wakati ule aliweza kushinda, alienda mwili wake wa kumlazimisha kila saa alale kitandani. Mimi najaribu kumtafakari Yesu, mwana wa mfalme, mwana wa Mungu, hakulala kitandani, na wakati anaenda kulala milimani, milimani kuna vitanda. Sasa tukisema tu njoo tulale madhabahuni hapa na kuna mkeka, hamtaki. Hivi nyinyi mnategemea kwa watu wakubwa nyinyi? Hivi mtakuwa watu wakubwa? Hapa madhabahuni kuna mkeka, kuna mto na kuna dawa ya mbu. Yesu alienda mlimani, aliomba ili afanye huduma. Wewe utakuwa mwimbaji mkubwa wewe. Utakuwa mwimbaji mkubwa wewe, hutaki kujidhabihu hata siku moja. Wewe utakuja tu kutupigia pigia story tu hapa basi. Na sisi kwa sababu tuna Yesu wetu ndani, tutamtafakari kivyetu, tutabubujika. Usio kasema ni wewe umetupeleka kwenye bubujiko wakati ulala kitandani, ulikula, hujui kumtafuta Bwana. Haleluya. Tuige maisha ya Yesu. Yeye alienda alilala mlimani. Huyo ni mwana wa Mungu. Sembuse mimi mwana wa mwanadamu mlevi.
Mwana wa mwanadamu ambaye hamchi Mungu, mwana wa mwanadamu tu ambaye sijielewi. Mwana wa Mungu alienda mlimani akaomba huko, akashuka, akaenda kuwahudumia watu. Sisi tunakujaje kulihudumia kanisa la Bwana hatujui kuomba? Tunapokea nini madhabahuni kwa Bwana? Tunawabembeleza, njoni, njoni, njoni. Huko tunapokwenda tutaanza kulazimishana. Kama mtu viongozi wote wa sifa nataka niwaone wako wapi, tunapiga kwanza hapa usiku tunaomba, ndio tuihudumie madhabahu. Wewe hatujui umelala wapi, umedamkia wapi, unakurupuka tu unakuja kutuvuruga kwenye ibada zetu. Hapana, lazima tukubali kupokea madhabahu jamani. Tupokee agizo la Bwana. Kama Yesu alifanya, kwa nini mimi sifanye? Na asubuhi tumejifunza tuige kwa Yesu. Kama Yesu alilala milimani, mimi kulala tu hapa hapa kwenye tiles. Hivi milimani mnapajua? Wangapi washawahi kwenda milimani? Kuna manyoka huko, kuna manyasi huko, kuna mawe huko, kuna miiba huko, kuna vitu vingi. Sisi hapa na taa ipo pasafi, tunashindwa kweli. Hapo tunataka kuwa watu wakubwa. Hiyo mamlaka ya Yesu tutaiweza? Tutabaki tunataka kufanana na wewe Yesu siku zote za maisha yako basi, alafu tunaishia hapo hapo. Lakini kama tunataka Bwana atutembelee, kama tunataka Bwana tufanye kuwa watu wakubwa, lazima hayo mambo watu wa Mungu tuyaingize katika mchakato, tunayapokea madhabahuni na kuyatekeleza. Kama tunataka tufanikiwe katika mambo yetu, biashara zetu, kazi zetu, juu ya maadui zetu, juu ya vita zetu tulizonazo, juu ya ukuaji wetu wa kiroho, juu ya mabadiliko yetu ya kiroho, ni lazima tukubali kupokea madhabahu na tuingize katika utekelezaji. Haleluya. Lakini pia mchanganyiko wa madhabahu na uwajibikaji katika maisha ya Yesu Kristo ulimpa uhakika juu ya mission yake. Yesu alikuwa na uhakika juu ya mission yake. Alijua kabisa mimi nimekuja kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Kwa hiyo kilimpa uhakika hata alipokutana na kina Petro anajaribu kutaka kumzuia ili asitimize ile mission yake, akamwambia we rudi nyuma shetani, wewe ni kikwazo cha kwangu. Kwa sababu aliona kabisa kwamba hapa adui anakuja kama malaika wanaotaka kunisaidia ili nisitimize agizo la Bwana. Akasonga mbele. Yesu hakutishwa, Yesu hakuogopa. Hata akina Petro kabla ya kuwa na nguvu ile ya Mungu tunaona walitishwa wakaogopa. Watu wa Mungu, kama tutakubali kupokea kutoka madhabahuni, tutajaa na ujasiri wa ajabu. Kama tutakubali kutekeleza neno la Mungu, hatutaogopa chochote na tutafika mbali na tutakuwa watu wakubwa. Mimi natamani tuwe watu wakubwa wa Mungu katika ulimwengu wa roho. Sisi ni watu wakubwa, tuzidi kuwa watu wakubwa zaidi kadiri ambavyo tunawajibishwa na neno la Mungu kutoka katika madhabahu yake. Haleluya, kanisa la Bwana. Kwa mission ya Yesu na wito wa Yesu Kristo haukuzongwa na chochote. Alikuwa na uhakika na kile alichofanya. Anawaambia hichi ndicho kilichonileta, siwezi kulala. Anawaambia kina Petro hapa, twendeni. Anasema twendeni mahali pengine mpaka vijijini huko, vijiji vilivyo karibu, nipate kuhubiri huko, na maana kwa hiyo nalitokea. Hii ndio ilionifanya mimi nije, sikuja kustarehe. Unajua Mungu hajatuokoa tu sisi tustarehe jamani. Mungu hajatuokoa tufurahie tu maisha pekee yetu ya wokovu. Kuna namna ambayo Mungu alituokoa ili na sisi tuwe chachu kwa wengine waokoke, ili na sisi tuwe chumvi ya ulimwengu, wengine wamuone Mungu kupitia maisha yetu, ili sisi tuwe baraka katika familia zetu. Kwa hiyo ndio tumefanya sisi tuokolewe. Haleluya jamani. Kwa hiyo timiza wajibu wako, fanya kile ambacho Mungu anatamani wewe ufanye, uone jinsi gani ambapo mbingu zinacheka kwa ajili yako. Hebu mfanye Mungu acheke basi, mfanye Mungu afurahi kwa ajili ya uwepo wako. Maana yeye alisema kwamba enendeni. Unajua hili ni agizo ambalo anatupa, enendeni mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, na kila atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Alafu tuwafundishe kushika yote. Sasa sisi tuliotangulia hatujaletwa hapa bure, tumeletwa ili na sisi kuwafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Kuna watu wengi huko wanatapeliwa, wanakimbia kimbia huku na kule, hawana mwelekeo. Wewe Mungu amekuweka mitaa hiyo ili ufanye kitu. Kwa sababu hiyo alikuweka kwenye ule mtaa, kwa sababu hiyo alikuweka kwenye ule ukoo, kwa sababu hiyo alikuweka hapa ili kuna kitu ufanye. Wajibika mpendwa. Haleluya, kanisa la Bwana. Lakini pia mchanganyiko wa madhabahu na uwajibikaji katika maisha ya Yesu Kristo ulimpa upako juu ya kutimiza huduma yake. Haleluya. Ilimpa upako na uweza wa kutimiza huduma yake. Tunaona Yesu aliwaombea watu, aliwafungua watu. Ijapo kwao walimkataa, miujiza mingi ilitendeka kule kwao, lakini miujiza ilitendeka, ilitendeka, ilitendeka. Yesu alikuwa na upako sio achii. Amina jamani. Kwa sababu tu alijua anaenda kuzungumza na Baba, anarudi anafanya. Anaenda anazungumza na babake, anarudi anafanya. Tunaona mchanganyiko wa uwajibikaji na kupokea madhabahuni Kulimfanya Yesu awe na upako. Upako uko juu yako wewe ambao pia umemwamini Yesu Kristo. Kwa sababu amesema yale aliyofanya na wewe pia utafanya. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Haleluya jamani. Sasa usiridhike tu na kutoa pepo peke yake. Yote ambayo Bwana amekuamuru kufanya, fanya. Haleluya. Usije ukavaragizwa. Maana unajua adui naye ni mvaragizaji. Usije ukavaragizwa. Ukainua kiburi, ukainua nini, ukainua mashindano, ukainua mabishano, ukainua migomo, ukainua nini, ukasema tu kwa sababu Bwana anakutumia wewe. Wewe utakuwa unatumikia miungu mingine. Kwa sababu Mungu wetu ni Roho Mtakatifu, sio Roho Mtakatifu. Amina. Sasa sisi kama waamini tulio na ushirika na Mungu, tukubali ushawishi wa neno la Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Tusikubali ushawishi wa watu wa dunia, kwa sababu ndani ya kusanyiko kuna wengi. Unajua wakati mwingine adui anaweza kumtumia hata huyo jirani yako hapo umekaa naye. Wakati mchungaji anasema, jamani, tuingie kwenye maombi, mimi sifanyi. Si tayari ushavamiwa kama ambavyo Petro alivamiwa, si ndio jamani? Kule namna tu unaweka mgomo. Wakati mwingine tunahubiri injili, mambo hayatokei kwa sababu yani hivi ninavyohubiri kuna mtu hapa ananirudishia. Wewe unasema tu, hiyo fanya mwenyewe. Hiyo kwa. Kuna mtu anarudishia. Sasa hiyo ni mbaya. Huwezi wewe kupata badiliko. Huwezi wewe kukua. Wewe lichukue neno basi. Ndio sababu ili uweze kufanikiwa lazima umwamini nabii wako. Ili uweze kufanikiwa lazima, yani haijalishi mmenizoea. Unajua changamoto ya makanisa yetu sisi haya, tunazoeana sana mpaka unanijua mchungaji wangu kabla hajaamka anakuaje, akiamka anakuaje, anaishije, yani mnanijua. Sasa yale madhaifu yetu msiyachukue. Ninaposimama hapa mimi ni mtu mwingine. Haleluya, kanisa la Bwana. Mimi ni mtu mwingine. Tena mna bahati nyinyi ambao mnatujua. Kuna watu wana wachungaji ambao wanatokea gesti, hajui ni mchungaji wa kweli sio wa kweli, njoo ikatokea gesti, sio ikatokea hotelini. Yaani wewe unamuonaga madhabahuni tu pale. Hujui hata historia ya maisha yake, hujui hata anaishije na familia yake, hujui yukoje. Nyinyi mna heri, mnaabudu mahali na mtu ambaye mnamjua. Haleluya, kanisa la Bwana. Mnamjua, mnamuelewa, hata mkiamua kufuatilia njia zake na hatua zake, mna uwezo wa kufuatilia watoto wangu, kufuatilia mume wangu, kufuatilia maisha yangu, mnao uwezo. Sasa nini kinawafanya msiliamini neno la nabii wa Bwana? Nini kinawafanya msiamini neno la nabii wa Bwana? Tukisema kufunga, mnajitetea. Umejaribu? Tukisema kutumika, mnajitetea. Mmethubutu? Kanisa la Mungu, nawapenda sana kutoka katika vilindi vya moyo wangu. Natamani muwe watu wakubwa. Natamani mjisimamie. Natamani mfanye mambo yatokee. Hiyo mitaa mnayoishi ijulikane kuna watumishi wa Mungu kutoka TAG Glory, kwa tabia zenu, kwa mienendo yenu, kwa maisha yenu, kwa usemi wenu, hamgombani, hamvurugani. Haleluya. Watu wakija kanisani wanaona amani amani tu. Mtu akiwa huko anaenda kuapply huko anakoishi. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu atupe neema na Mungu atusaidie. Tunaweza kubadilika na kuwa watu wakubwa. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tamani kanisa likuamini. Kwa mfano kama sisi kanisa letu la TAG, unaanza kuaminiwa na kanisa lako la mahali pamoja. Kanisa la mahali pamoja likuamini la kusogeza section. Section ya kuamini unasogea jimbo. Jimbo kuamini unasogea taifa. Haleluya. Sasa kama haujaaminika kwenye kanisa la mahali pamoja, huko mbele utafika kweli jamani? Sasa nani akaongoze huko? Si ni wewe mwenye Mungu? Hebu chagua basi kuwajibika. Haleluya. Ili Bwana akuweke juu ya vyote. Ili Mungu akuamini. Mimi kuna wakati Mungu ananiamini mpaka najiuliza, Mungu, hawa watu wanaona nini kwangu? Mbona mimi naona siwezi? Alafu mbona kanisani kwangu mimi kama hawanielewi? Unajua naona kama mnielewi. Mpaka najiuliza, mbona nikitoka huko mbona naeleweka sana? Baadaye nikasema ndio maana Yesu naye hakufanya miujiza mikubwa kwao. Kwa sababu watu hawafungui mioyo yao, hawajiachilii kwa nabii wao. Sasa mtafanikiwa kwa mgeni anayekuja siku moja? Sio rahisi hivyo. Yaani wewe Mungu atusaidie. Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu atusaidie. Mimi wakati naanza huduma hii hapa, mwangalizi wangu aliniamini sana. Jinsi ambavyo nakuwa naye karibu, tumesema sisi ni watu ambao tunakaa tu karibu karibu. Anaona ninapofanya, anaona ninapoenda.
Akanidumbukiza kwenye sehemu ya section, nikawa mwazini. Sasa ule uwajibikaji, kadri ninavyoendelea kuwajibika, wakanisogeza kwa sasa niwe makamu, nimsaidie karibu zaidi mwangalizi, tushauriane tuyajenge, alafu tuwatume huku watu wafanye. Tukaenda watu wa jimbo wakaniona, wakanisogeza kwenye wazini wa jimbo. Kaendelea kabila mbona sasa kwa nafanya na wengi, nafanya na wengi, napeleka jimbo, nafanya na wengi. Hivi ninavyokuambia, nikateuliwa tena kuwa katibu wa CPCT wanawake mkoa wa Morogoro. Haleluya kanisa la Bwana. Ni uwajibikaji tu. Mungu anataka kufanya kuwa mtu mkubwa. Sasa ukiambiwa tu njoo kanisani kwenye ibada na mambo mengi. Mambo gani hayo yanakulipa? Yanakulipa nini kwanza? Usipoaminika kwa madogo, kwa makubwa hutaweza. Haleluya kanisa la Bwana. Mimi natamani kile ambacho wanakiona kwangu, mbona ndio hicho nakiachilia kwako? Kile ambacho mimi nimekipokea kutoka kwa Bwana ndicho hicho ambacho mimi nakiachilia kwako pia. Kwa Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Haleluya kanisa la Yesu. Kama tunataka kuwa watu wakubwa, basi tufanye kitu cha kimungu. Katika Luka 6:47 anasema kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitamwonyesha mfano wake. Ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana. Huyo mtoe jamani. Haleluya. Hebu tamani kwa mtu ambaye Mungu anakuona mtu mwenye akili. Na Mungu akikuona wewe una akili, hakuna atakaye kuona mpumbavu. Lakini Mungu akikuona wewe ni mpumbavu, hakuna atakayeweza kukuona wewe una akili. Haleluya kanisa la Bwana. Fanya ili Mungu akuinue. Fanya ili Mungu akuheshimishe. Fanya ili Mungu akupe kibali zaidi. Fanya kadiri ambavyo unapokea kutoka katika madhabahu ya Bwana. Usijihurumie, fanya. Yaani ona kwamba unatimiza wajibu wako kwa Bwana. Ona kwamba unafanya kwa utukufu wa Bwana. Wala mtu asikwambie acha kuji. Unajua kuna mwingine kadiri atakapokuona wewe una bidii, nimekwambia usisikilize maneno ya wanadamu. Haleluya. Mwanadamu yuko kukuvunja moyo. Unaweza kuwa na juhudi sana katika kumtafuta Bwana. Mwingine anakuambia unajipendekeza. Mimi juzi hata namwambia Mungu, naambia Bwana, yaani huko CPCT walichonifanya, akaniuliza nini? Wameshakupa majukumu mengine. Kwa sababu anajua tu kabisa huyu mtu ni mwajibikaji. Haleluya kanisa la Bwana. Wameshakupa. Na wakati ule zamani anasema wewe nawe. Ili kwani wewe usipofanya ndivyo havifanyiki? Lazima ufanye wewe. Haelewi kile ambacho mimi nimepokea agizo kwa Bwana. Kama umepokea agizo kwa Bwana, usiangalie na kuvunja moyo. Wavunja moyo wapo. Hata akili yako wakati mwingine inaweza kukuvunja moyo. Usivunjike moyo kwa Bwana. Imani Bwana ameweka agizo ndani yako, chukua, nitende kazi. Wajibika juu ya kile ambacho umepokea kutoka katika madhabahu ya Bwana. Asiwepo mtu atakaye kuinteract katikati. Haleluya. Hata kama akikwambia jipendekeza, mwambie ndio, najipendekeza kwa Bwana. Bila mimi hakifanyiki. Kwa nini Mungu ainue mawe wakati mimi nipo? Kwa nini Mungu akatafuta watu porini wakati mimi niko hapa? Kwa nini Mungu mpaka alete waongofu wapi, alete wageni ndio waje wafanye wakati mimi niko hapa? Usikubali wewe mwenyeji. Wajibika. Fanya kazi ya Bwana. Wageni wakija wakukute wewe ndio unawakaribisha katika majukumu. Jamani, mkizubaa Mungu atatuletea watu. Na watu watapokea wajibu, mtashangaa, mtasema mimi ndio nilikuwa mwanzilishi pale. Sasa kama ulikuwa mwanzilishi ndio iweje? Amina, watumishi wa Mungu. Yaani mpaka Mungu kaenda kuinua mtu kule, kaona kwamba hapa kila kiangalia. Nakwambia Mungu anatafuta waabudu halisi watakao muabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu katika kutafuta kwake anaona haoni mtu anayetosha. Mungu anachomoa mtu kule, analeta, anaanza kufanya. Kweli, ukafanye kwa mgeni, sisi wenyeji tupo. Hapo ujue hiyo ni alama ya hatari. Ni kwamba Mungu ameenda kumchambua huko Daudi huko porini, kamleta hapa katikati yetu kwa kuwa kaona hatutoshi. Mungu akupe neema ya kuwajibika. Mungu akupe neema ya kumwamini Mungu ili akuthibitishe. Mungu akupe neema ya kuamini manabii wake ili ufanikiwe. Yupo Mungu kwa ajili yako. Tunapoenda kumalizia, kila mmoja ajiojie ndani ya moyo wake. Ni mara ngapi umeshindwa kuwa mwaminifu katika kutimiza wajibu wako? Hata unapita katika mazingira ambayo umekuwa duni kiroho, unakuwa mkavu kiroho, huongezeki kiroho, haukui kiroho. Au ni mara ngapi umekuwa sababu ya mkwamo wa kazi ya Mungu? Wewe ukigomea, mimi mchungaji nitaweza kufanya yote? Yaani wewe uamue ufanye, huyu amue afanye, mimi jamani nitaweza?
Wewe amue huji ibadani, huyu naye amue haji ibadani, nitaabudu peke yangu. Watu wa Mungu, tusifanye hivyo, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Tusifanye hivyo. Mungu anataka kutufanya kuwa watu wakubwa. Mungu anataka kuiangalia ibada yako. Mungu anataka kuangalia utii wako na uwajibikaji wako katika kile ambacho Mungu amekuweka katika maisha yako. Ukiweza kupokea madhabahuni na kutekeleza, hata vije vimbunga vya namna gani havitakutikisa na kukuangusha. Lakini kama utakuwa sio mwajibikaji na sio mpokeaji mzuri wa madhabahuni, nataka nikwambie, mtu akikupuliza tu unaanguka. Yaani mtu akikwambia neno dogo tu lolote, tayari imekuwa sababu ya wewe kuacha ibada, imekuwa sababu ya wewe kurudi nyuma, imekuwa sababu ya wewe kuona kwamba Mungu hafai, kanisa lina upendo. Kwa ajili ya mtu mmoja tunaweza kukuangusha kama hautakuwa mtu wa kupokea na kuwajibika kutoka madhabahuni. Haraka utagoma hata kufanya huduma, kwa sababu tu kuna mtu amekwambia unajipendekeza, hujui kuimba, hujui hichi. Mtu atakwambia neno dogo tu, lakini kwa sababu hauna msingi utajikuta unapigwa, unaanguka kule. Lakini kama utakuwa mwajibikaji, kama utakuwa unalitii neno la Mungu, utajua kuchukuliana na kila mtu. Roho Mtakatifu atakupa hekima ya kuchukuliana na watu. Haleluya, kanisa la Bwana.